Tazama EETV. Barabara ya mawasiliano.
Mwambia kulingana vile gharama ya maisha iko bana, hiyo hatuwezi kubali. Maandamano tulienda, wengine wetu walipigwa wakaumizwa, hadi wa leo wako hospitalini. Hakuna mtu yoyote amerespond bado, hata wenyewe wanashangaa, kwani hii maandamano ni watu hawana ama ni nini? Tulienda Monday, vijana wetu wamepigwa hapa, polisi anakupata tu, hata wewe huna shughuli, kichapo anakupiga ni kama hata terrorist, hata anakuhandle kama bandit, na wewe ni suspect tu, amekushika juu unapita. Leo hii mmoja wetu Nuru amekamatwa, hatujui hata ameenda wapi. Bibi yake ametupea information ya kwamba walimkujia kwake na wakamkamata, wakajitambulisha wao ni DCI. Nuru amepelekwa wapi? So mi ninge call upon viongozi wetu wa Azimio, tafadhalini, hiyo kitu sisi hatutakaa na amani hapa, na tungeomba hii maandamano tunaenda next hii the coming mama yao maandamano hii next holiday, tungependa hiyo holiday tuweze kusherekea hiyo holiday na mwenzetu Nuru. Nuru sisi tunamtambua kama tunaweza sema ni amekuwa amecheza politics kubwa sana hapa Lower Savannah, hii area yetu hapa, na sisi tunamtambua Nuru sio mwizi, Nuru sio jambazi. Nuru ameshikwa, amepelekwa wapi? Hatujui ni nini atafanyiwa. Kuna watu wengi sana inafaa washikwe instead ya Nuru. Tukianza hata kuanza kwa hii serikali, wao wajioni wanashika watu wenye wanatetea wengine, wao wajioni wao wenyewe. So mi ningeomba tu tafadhali, Bwana Raila Amolo Odinga, Babu Owino, watu wengine wote wa Azimio, wale vigogo, mjue Nuru yuko wapi, kwa sababu hata hii serikali bwana, hii nayo inakaa tu ikikushika hata hutapatikana. Sisi tunahofia sana, tunahofia kabisa, na sisi kama raia tuna demand release ya Nuru. Nuru akuje, tuendelee na shughuli yetu. Nuru sio mwizi, nimewambia Nuru sio mwizi, Nuru si jambazi, na Nuru hana pesa yenye mnataka mchukue kwake. Nuru ni hustler tu kama sisi. Hata hiyo mnasema maandamano, hiyo sio maandamano tunaenda. We are just expressing feelings yetu kulingana na state ya vile nchi iko. Hiyo sio maandamano. Mtu akijiexpress opinion yake vile nchi iko, wanamshika. Maandamano ni peaceful. Vitu zinabebwa na polisi pale, wengine wanabeba mpaka hata kuna wenye labda wanabeba visu, ni ile haiwezi onekana. Unaona mtu anatoka kwa nyumba asubuhi, anakuambia anaenda mahali shughuli, akirudi jioni ni uso imefura, anakaa kama sijui nini, amekuwa disfigured juu amepigwa. Hapo hatusaidiani. Serikali yetu kusema kweli, sisi inatuumiza kabisa, na hiyo sisi hatupendelei. Maandamano ya Monday ni peaceful, na mtu wache mwenye kama William Ruto atasikia asikie, sio nyinyi polisi kutoka kwa nyumba mnakuja kutuumiza sisi. Pia nyinyi mkumbuke mko kwa hiyo wananchi wenye wanaumizwa, na tunajaribu kuwatetea pia nyinyi, sio ni tumbo yetu. Raila Odinga amecall hiyo maandamano, si ati kulisha familia yake. Raila Odinga ako na pesa, yeye hata unga ifike 500 atanunua, lakini anajaribu kuangalia mwananchi wa chini mwenye hana uwezo, maisha yake itakuwa aje, maisha yake ya kesho itakuwa aje. So Bwana Samoei Ruto, hiyo harassment ya polisi wanatufanyia hiyo hatutaki. Hiyo brutality ya polisi sisi hatutaki. Hiyo ni udikteta kwa hii nchi na tunataka iishe. Si tulifikiria Moi alienda na rungu yake, kumbe wewe unaanza kukuja style kama ya Moi. Wewe ni Moi, ni kama unakuja style ya Moi, ni rungu tu hauna. Na hiyo rungu kishika sasa. Ah bwana, hiyo tukubali bwana. Hiyo tumekataa. Pia sisi ni wananchi kama wale wengine. Lazima tushughulikiwe, haki yetu lazima tupatiwe. Asanteni.